Unaangalia Al Kheri Online TV.
Mwenyekiti wa Taifa wa Kamati wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Sheikh Dr. Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi. Ili jina wewe bwana ukiweka mwisho unaweka na ile Al-Naqshbandi. Yeye aje kutoa salamu, lakini pia aje kukaribisha mheshimiwa mwenyekiti. Tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wetu.
Tanzania yetu, amani kwanza. Shalom. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa kaka yetu Jumanne Abdallah Sajini, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ukimwakilisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa mwana maadili wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mama yetu Anna Makinda, Mheshimiwa Mr. Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa JMAT, Mheshimiwa makamu mwenyekiti mzee wetu Mchungaji Fupe George Fupe, Mheshimiwa mama yetu Antonia, mkuu wa machifu Tanzania, mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Daktari Abdulrazak Amir, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Sheikh Nurdin Mangochi, mshauri wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na Sheikh wa mkoa wa Mtwara, mzee wetu mzee Ole Kisongo, mkuu wa Masai Tanzania, mjumbe wa kamati kuu, kaka yangu Bwilo ukimwakilisha msajili wa vyama, ukimwakilisha kaka yetu Kihampa, msajili wa vyama vya kiraia, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa maaskofu mliopo hapa, wachungaji mliopo hapa, mashekhe mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wetu wa mikoa, kila mmoja kwa nafasi yake, waheshimiwa viongozi wetu wa wilaya, kila mmoja kwa nafasi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi yamekwisha zungumzwa juu ya mkutano huu. Huu ni mkutano mkuu wa pili wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na ni mkutano maalum ambao una lengo maalum. Na kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba wanajumuiya hawa ambao leo wako hapa kutoka mikoa 21 wote takriban wamejitolea nauli zao na malazi yao. Kwanza ninawashukuru sana sana sana. Tuliwatamania kwamba hayo yote tungeyafanya sisi kama ofisi ya makao makuu, lakini matarajio yetu hatukufanikiwa. Lakini wakasema pamoja na hayo sisi tutakuja kwa sababu tunajenga chombo chetu, lakini tunataraji huko baadaye kama risala yetu ilivyoelekeza au ilivyoomba, tunataraji serikali itatutazama katika kufanikisha mambo yetu mbalimbali.
Unaangalia Al Kheri Online TV.